Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mwandishi anajaribu kutuonesha, na mwandishi ni Musa. Kumbuka kuandika tu kitabu cha Mwanzo, Musa ndio ameandika vitabu vitano vya sheria. Kuandika tu kitabu cha Mwanzo, yeye ambaye alikuwa hayupo, anakuja kuandika habari ambazo zilikuwepo yeye akiwa hayupo. Hiyo inadhihirisha ukuu na uwezo wa Mungu. So anatuambia hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Aliumba mbingu na nchi. Tunazungumzia mbingu, tunazungumzia huko juu. Tunazungumzia nchi, tunazungumzia dunia yote. Hatuzungumzii nchi nchi tu kama labda nchi ya Tanzania, tunazungumzia dunia yote. So Mungu aliumba mbingu, akaumba dunia, aliumba akaumba hii dunia ambayo tunakaa, nchi zote unazozijua na kule ambako watu hawakai, aliumba. Na hii inaonyesha uwezo na ukuu wa Mungu. Biblia inaposema hapo mwanzo, haimaanishi Mungu anayo mwanzo. Mungu ni wa milele, alikuwepo kabla ya vitu vyote. Biblia inaposema hapo mwanzo Mungu, haimaanishi kwamba Mungu ana mwanzo. La hasha. Maana yake vile hapo mwanzo ni mwanzo wa viumbe vyote, vile ambavyo vimefanya, ndipo tunaambiwa habari ya mwanzo wake. Hapo mwanzo Mungu aliumba dunia kwa upendo pasipo kulazimishwa na mtu yoyote au na kitu chochote. Mungu aliumba dunia kwa upendo pasipo kulazimishwa na kitu chochote. Ukisoma Zaburi ya 115 mstari wa 3, maandiko yanasema, lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lote amelitenda. Mungu yuko mbinguni, lile alilokuwa anataka amelitenda. Alikuwa anataka kuumba mbingu, aliumba. Alikuwa anataka kuumba dunia, aliiumba. Ndivyo Zaburi anatuambia, Zaburi ya 115 mstari wa 3. Lakini pia